Anasema Asheikh Ratib Annabulsi, ma zala nasru baidan an hadhihi lumma, nusra bado ipo mbali kabisa, nusra ya umma huu. Madama almuslimu lyawm, madhali muislamu leo, sha'ruhu ahamu min sha'airihi, nywele zake, panki zake, rasta zake, mikato ya nywele, staili za nywele, kujipamba nywele zake, kuchukua muda kwa ajili ya nywele zake ni bora na anaipa kipaumbele kuliko ibada zake ambazo anatakiwa azifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mubaratuhu ahamu min salatihi, na mechi zake kandanda za mpira, kushangilia ushabiki wa mpira anayapa kipaumbele kuliko sala yake. Wa mutribuhu ahamu min quranihi, na vilevile mwimbaji kwake yeye ni bora na anampa mapenzi kuliko Qurani yake. Wa fannanuhu ahamu min ulamaihi, na wasanii mbalimbali, maekta mbalimbali, wasanii kwa ujumla ni bora, anawapa mapenzi kuliko wanachuoni wake. Wa duniyahu ahamu min dinihi, na vile vile dunia imemjaa moyoni, akilini, hisia zake, na ameipa kipaumbele kuliko dini yake. Ndio maana Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, akatuhadharisha tusiwe fitna kwa wale ambao sio Waislamu, tukawa sisi tunaoitwa Waislamu hatujajipamba na Uislamu wetu hadi tukawakimbiza watu mbali na kuupenda na kuujua na kuutambua na kuingia katika dini hii. Allah mtukufu akahusisha dua katika Qur'ani ambayo inasema rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, ewe Allah usitujalie kuwa ni fitna kwa wale ambao waliokufuru, kwa sababu wanapotuona kwamba sisi tunautangaza Uislamu, njooni katika Uislamu, lakini hawaupati Uislamu kwa Waislamu wenyewe, tukawa fitna kuwakimbiza hawa wasio kwa Waislamu mbali na dini ya haki, tukawa sababu ya kuwaendeleza katika ukufuru wao. Kwa hivyo anatuhadharisha Sheikh Ratib An-Nabulsi na swala hili, akasema nusra bado ipo mbali kama nywele, mikato ya nywele itakuwa ni bora kuliko ibada, mechi kandanda zitakuwa bora kuliko sala, waimbaji wakawa bora kuliko Qur'ani, na wasanii wakawa ni bora kuliko wanachuoni, na dunia tukaitanguliza mbele kuliko dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, turudie katika dini yetu, tushikamane kama sisi ni Waislamu na Uislamu wetu wa haki, hadi tusiwe fitna kwa wengine ambao wanataka kuja katika dini hii, lakini sisi tukawa sababu ya kuwakataza kuja kwa sababu ya maadili ambayo yako mbali kabisa na dini ya Allah. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal ghafurur hakim. Allahumma amin. Mkono kwa mkono hadi peponi.